Kuna siku moja nilikuambia dunia ina maajabu yake. Dunia ina vitu vya kutisha, wewe usiombe kukutana navyo. Sasa siku ya leo wacha tuungane tena pamoja tulitizame soko la kichawi. Bana we, duniani kuna mengi sana. Ushirikina upo, usikatae. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nami kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku ya leo wacha tufungue kurasa na kuangalia upande wa pili wa dunia, huko kunani. Karibu sana. Ukifika huko kwa wenzetu Afrika ya Magharibi, huko Lome kuna soko linalofahamika kama Akodessawa Fetish Market. Hili ni soko linalopatikana huko Afrika ya Magharibi, Lome, Togo, katika wilaya moja inayojulikana kama Akodessawa. Soko hili ni maarufu sana na watu wanaliita ni soko la kichawi na ni soko la kishirikina. Bana we, iko vipi hii nadharia? Katika soko hili lipo tofauti kidogo na masoko mengine yanayopatikana Tanzania na duniani kote kama Afrika ya Mashariki, ambapo ukifika Afrika ya Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, unakutana na masoko ambayo wanauza mboga za majani, wanauza dagaa, wanauza nyanya, lakini huko kwa wenzetu vitu kama hivyo havipo katika soko hilo. Bana we, katika soko hilo wao wamejaza na wanauza mafuvu, bila kusahau ngozi za viumbe mbalimbali kama vile nyani, mamba, mafuvu ya ndege na vitu vingine vingi sana. Yaani product za wanyama na ndege ambao wamekufa ndiyo hupatikana huko katika soko hilo, na maisha yanasonga kama kawaida. Na ndio maana watu waliweza kufikia hatua ya kuliita soko hilo ni soko la kishirikina. Sasa katika soko hilo watu mbalimbali wanafika huko kwa ajili ya kuweza kujipatia mahitaji yao kama kawaida, na wengine hufika kwa ajili ya kuweka sawa mambo yao, na wengine hufika huko kwa ajili ya kununua kabisa mahitaji yao kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Watu wananunua hayo mafuvu ambayo wewe unayaogopa. Watu wengine hufika sokoni hapo kwa ajili ya kuondoa mikosi, wakiamini hivyo kwa imani zao tofauti tofauti, na wengine kwa ajili ya kuweka sawa mambo yao ya mapenzi. Mfano, unaweza ukafika sokoni ukajielezea matatizo yako, alafu ukapewa kamfupa tu kamnyama yoyote na maelekezo jinsi ya kuweza kufanya ili mapenzi yako yaweze kuwa mubashara. Vipi mapenzi yako hayajadoda huko, nikupeleke katika soko la kishirikina ukanunue dawa maalum ambayo itakusaidia? Bana we, acha tu mambo ya imani haya. Lakini pia katika soko hili watu wengi hufurika sana wakati wa kampeni za siasa na kuelekea uchaguzi, maana viongozi mbalimbali hufika sokoni hapo kwa ajili ya kuweka mambo yao sawa. Wengine hata kupiga ramli kwa ajili ya mambo yao ya kisiasa yaweze kunyoka na kwenda sawa. Sasa msimu huo wa uchaguzi, viongozi wengi wa serikali huwa wamezoea sana kutembelea katika maeneo hayo kwa ajili ya kupata huduma za kuweza kuwasaidia wao kuweza kufanikisha mambo yao. Ukiachana na waganga wa jadi ambao wao wameweza kuzoeleka katika soko hilo kwa kununua vifaa vya kazi, lakini pia soko hili limekuwa ni kivutio kikubwa sana cha utalii kutokea sehemu mbalimbali duniani. Watu wengi wanaenda huko kushuhudia soko hilo wanaodai ni soko lililobeba imani kubwa za kishirikina, soko ambalo ndani yake kuna uchawi mwingi sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nimeona nikufungue kuhusiana na soko maarufu duniani ambalo inawezekana haukuwahi kulifahamu, soko linalofahamika kama Akodessawa Fetish Market. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Mimi ni rafiki yako naitwa Bongo Star. Enjoy your day, siku njema iwe nawe.